Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naomba niwarushe mpaka +234 nchini Nigeria. Habari kubwa huko ni msanii wa mziki wa Afrobeats kutoka nchini humo kuachia albamu mpya siku ya jana. Msanii mwenyewe ni Ayodeji Ibrahim maarufu kama WIZKID. Sidhani kama kuna mtu amfahamu WIZKID ni msanii mkubwa sana hapa barani Afrika na duniani kote kwa ujumla. Ameachia albamu yake ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa mkubwa na mashabiki wa mziki mzuri barani Afrika na duniani kote kwa ujumla. Mzigo unaitwa MadeInLagos. Ni bonge moja la album, kuna mapini kadha wa kadha humo na ina ladha fulani vya Kiafrika. Kuna ngoma kama Ginger amemshirikisha Burnaboy, kuna ngoma kama Long Time, kuna ngoma kama Might Wine, kuna ngoma kama Blaze, kuna ngoma kama Smile, kuna ngoma kama Piece of Me, kuna ngoma kama True Love, kuna ngoma kama No Stress na ngoma nyingine kadha wa kadha. Album yote ina ngoma 14 na imepokelewa kwa mikono mitatu kama sio minne na mashabiki wake na mashabiki wote kwa ujumla wa mziki huu wa Afrobeats barani Afrika na duniani kote kwa ujumla. Kama sio mikono mitatu basi mikono minne, kwa sababu ukiangalia baada ya kuachiwa tu kwa muda wa masaa matatu, no sio matatu kumradi, kwa muda wa masaa mawili huko Boomplay ikafikisha streams zaidi ya 100,000. Unaweza kuona namna gani mashabiki walikuwa wamemisi WIZKID na vitu kama hivyo. Lakini pia mbali na Boomplay, tukienda kule Audiomack ndani ya masaa matano peke yake ikafikisha streams zaidi ya milioni 1. So unaweza kuona mashabiki wamepokea albamu hiyo kwa mikono mitatu kama sio minne hivi. Sasa kuna kitu ambacho kimetokea na watu wengi wamestaajabu, sasa mashabiki wa mziki huu wa Afrobeats barani Afrika, baada ya kuona Davido ameisupport albamu hiyo ya WIZKID. Kuna baadhi ya watu ambao hawafuatilii mambo na hisi wanaweza kuchukulia poa tu. Wa Nigeria waga wana show love, wanasapotiana na vitu kama hivyo. Lakini kuna vitu hapa katikati vilikuwa haviko sawa kati ya Davido pamoja na WIZKID. That's why watu wengi wamestaajabu ya Musa na kuona kweli wa Nigeria waga wakunji kunji sana, wanakunja kwa muda alafu baadaye wanakunjua. Naomba nikurudishe nyuma kidogo, maana kuna baadhi ya watu wanaweza kuhisi huenda Davido kuisupport albamu hiyo ya WIZKID ni jambo la kawaida tu. Kama unakumbuka kipindi cha nyuma, kwa wale wahenga wenzangu nadhani watakuwa wanafahamu vizuri, ushindani ulikuwepo kati ya WIZKID pamoja na Davido. Wakafikia hatua mpaka ya kutoelewana, maelewano yao yakawa sio mazuri na vitu kama hivyo, lakini baada ya muda fulani wakapatana, wakafikia hatua mpaka ya kupandishana kwenye stage, wakapiga show pamoja na vitu kama hivyo. So ushindani wao design fulani kama ukapungua hivi, na Burnaboy akaja kwa kasi ya 5G. Baada ya Burnaboy kuwa mkubwa, kuna siku moja Davido akapost picha akiwa yeye pamoja na WIZKID, ilikuwa ni picha ya kutengenezwa, alafu akasema kwamba wao ndo wasanii wakubwa wa muda wote nchini Nigeria. Hicho kitu inaonekana Burnaboy kilimuumiza sana baada ya Davido kupost hiyo picha ikimuonyesha yeye pamoja na WIZKID na kusema kwamba wao ndo wasanii wakubwa wa Nigeria wa muda wote, greatest of all time in Nigeria. Alafu akasema kwamba no cap, hakuna ujanja ujanja, hakuna mtu ambaye anafanya magumashi magumashi. So watu wengi wakahisi huenda amemrushia dongo Burnaboy, na bifu likamia kwa Davido pamoja na Burnaboy. Kukawa kuna bifu kubwa sana huko nchini Nigeria, na wa Nigeria wakiamua kushambuliana wanashambuliana kweli kweli. Team Davido wakawa wanamshambulia Burnaboy na team Burnaboy pia wakawa wanapeleka mashambulizi kwa team Davido. So vita ikawa kati ya Davido pamoja na Burnaboy, wakawa hawaelewani kabisa. Alafu huwezi amini, baada ya muda Burnaboy pamoja na WIZKID wakaanza kuonekana pamoja studio, lakini pia wakihang out pamoja kwenye sehemu za starehe. So kile kitu kikawa kinamuumiza sana Davido na kuhisi huenda hawa watu wanaungana ili wanishushe mimi kimuziki. Davido pamoja na WIZKID walikuwa wamekwisha patana, lakini hicho kitendo cha WIZKID kumsapoti Burnaboy wakati Burnaboy tayari maelewano yake na Davido hayako sawa, hicho kitu kikawa kinamuumiza sana Davido na kuhisi huenda wameungana ili kumshusha yeye kimuziki. Na alishawahi kuliongea hili kwamba Burnaboy pamoja na WIZKID wameungana ili wamshushe yeye kimuziki. Aliliongea baada ya kuachia ngoma ya Fame, alifanya interview kubwa sana kule nchini Nigeria. Baada ya kauli hiyo, bifu likawepo tena kati ya WIZKID pamoja na Davido, likarudi kama zamani. Lakini huwezi amini, Davido baada ya WIZKID kuachia albamu hiyo ya MadeInLagos ameisupport kwa kupost Ilikuwa ni cover ya albamu hiyo, ile picha ambayo ni cover ya albamu hiyo, kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe ufuatao: Congrats King. So amemuita kabisa King. MadeInLagos out now. Sasa kuona ndugu zetu huko nchini Nigeria waga wakunji sana, wanakunja kwa muda fulani alafu wanakunjua roho zao na maisha mengine yanaendelea. So Davido amemsupport WIZKID kwa kupost hiyo post kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuwashangaza au kuwaacha midomo wazi watu wengi sana, ukizingatia hajashirikishwa kabisa kwenye albamu hiyo. Mtu ambaye ameshirikishwa ni Burnaboy kwenye ngoma ya Ginger. Ni bonge moja la ngoma. Mi kwenye albamu hii nimependa ngoma nyingi sana. Nimeipenda hiyo Ginger ambayo amemshirikisha Burnaboy, nimeipenda pia Long Time ambayo amemshirikisha Skepa, nimeipenda pia Mighty Wine, nimependa Smile. Kama unakumbuka Smile ilitoka kabla albamu hiyo haijatoka, na No Stress pia ilitoka before. True Love pia nimeipenda, ni ngoma kali sana. Lakini kuna ngoma moja inaitwa Roma amemshirikisha Terry, ni bonge moja la ngoma, ni track nambari 12 kwenye albamu hiyo ya MadeInLagos ya kwake WIZKID. Nimependa sana hiyo ngoma na nimekuwa nikirudia mara kwa mara tangu asubuhi mpaka sasa hivi ninavyokujuza hii taarifa. So inabidi ujue kwamba kuna albamu hiyo mpya kutoka kwa WIZKID inaitwa MadeInLagos, ameachia rasmi kwa sababu hali sasa hivi iko shwari kabisa, yale mambo ya yale maandamano ya EndSARS na vitu kama hivyo yamekwisha kwisha, maisha mengine lazima yaendelee. So wasanii sasa hivi wanaanza kuachia mawe kama hivi. Kama bado hujasikiliza albamu hiyo unaweza kuipitia nawe pia uenjoy ngoma kali za Kiafrika zenye maadhi ya Kiafrika zilizoandaliwa barani Afrika na kuimbwa na msanii kutoka barani Afrika na si mwingine ni WIZKID. Wangapi wanatamani kuona vitu kama hivi pia vikitokea nchini Tanzania? Hivi ni kitu gani hasa kinawafanya wasanii wetu waendelee kukunjiana sana? Nakumbuka baada ya Harmonize kuachia albamu yake ya Afro East, Diamond alisupport, kitu ambacho nilikipenda sana. Lakini ALIKIBA ni mtu ambaye naona yeye hataki kabisa kulegeza kamba na amekuwa akikunja always. Mambo kama haya tunaishia kuyaona tu kwa ndugu zetu wa huko nchini Nigeria, ila kwetu sisi hapa nchini Tanzania kidogo hali hii imekuwa tofauti. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba, till the next time.
Ladies and